Baba, katika jina la Yesu, naomba Mungu wa Ibrahimu na Isaka na hata Yakobo, utamalaki na utawale na uonekane kipindi hiki cha neno. Unitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Utamalaki na utawale kwa sababu unaweza. Nakemea mapepo, nakemea majini na kila roho inaweza inuka kinyume kupinga neno lako ishindwe. Katika jina la Yesu hiyo roho ishindwe. Katika jina la Yesu hiyo roho ishindwe. Yesu Kristo, tamalaki na utawale. Baba, katika roho uonekane. Kwa neno hili uonekane. Waliofungwa wafunguliwe. Tenda mapenzi yako kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kutoa kitabu cha Mark chapter number 6 verse 1 kuendelea. Marko sura ya 6 mstari wa kwanza kuendelea, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Inasema ya kwanza, akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Pili, na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu amepata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Tatu, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yake Yakobo na Yoshe na Yuda na Simon, na dada zake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Nne, Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutoamini kwao. Akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. 7, akawaita wale 12, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu. Akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate wala mkoba wala pesa za kibindoni, lakini wajifungie viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hadi mtokapo mahali pale. Na mahali popote wasipo wakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko, yakunguteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawaponya. 14, naye mfalme Herode akasikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa limeenea. Akasema, Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine walisema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii, au ni kama mmoja wa manabii. 16 na ya mwisho. Lakini Herode aliposikia alisema, Yohana aliyemkata kichwa amefufuka. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Biblia inasema huu ni ukoo wa Yesu. Ambia mwenzako ukoo wa Yesu. Mwambie usilale. Mwambie hapa sisi hatulalangi. Hapa tunasikianga neno na sio maneno. Siongee ukimwangalia, mwambie sio maneno. Ni neno la Mungu. Neno la uzima. Uzima wa milele. Kwa hivyo mwambie usilete stress ya nyumbani hapa. Hiyo Yesu amemaliza. Tupie Yesu makofi. Amen.
Biblia imesema Yesu akatokea ajitambulishe kwao katika mji uitwao Nazareti. Bwana asifiwe. Alipojitambulisha, Biblia imesema akahubiri, akaomba, miujiza, ishara, maajabu na kuongea vizuri kukaonekana. Lakini watu wa kwao hawakuamini. Walimuita huyo ni seremala, mtoto wa Maria, mtoto wa Maria. Mtoto wa Maria hapa tumecheza naye mpira miguu tupu, tumecheza naye hapa, tumembebea ambao huyu ananena na roho namna gani? Hii mambo ilianza lini? Kwa hivyo hawakuamini. Bwana asifiwe. Si kwamba hawakuwa wanamjua, Biblia imesema walimjua, wakajua mama yake, wakajua ndugu zake, wakajua huyu ndugu yake anaitwa Yakobo, mwingine anaitwa Jose, mwingine anaitwa Simon, na dada zao na dada zake hawako hapa, walitoka. Na yeye mwenyewe ni seremala. Kwa hivyo hii roho inanena ndani yake, miujiza hii mikubwa imetoka wapi? Biblia imesema kwa hiyo hawakumwamini, walichukua. Na mahali mtu acha amini, hata injili iwe, hata waimbaji waimbe, hata maombi iombwe, yeye kubarikiwa ni ngumu, yeye kupata ule muujiza ni ngumu, kwa maana hajaamini. Bwana asifiwe. Ndio maana maandiko imesema alifanya muujiza kidogo tu. Mmesikia vile maandiko imesema aliwekelea watu wachache, wachache sana kule Nazareti, wachache, kwa sababu wengi wao hawakuamini. Na ndio maana mnaona vita iko kwa makanisa, vita iko kwa watu, kwa sababu unapoenda nyumbani, unapojitokeza kwa watu wenu na uambie siku hizi mimi nimeokoka, zaidi ya yote Yesu ni Bwana, watauliza swali, uliokoka ukiwa wapi? Utawaambia ni mjini. Na kanisa yako ni gani? Nawaambie naitwa NPCC. Tasema tuambie maana kwa kirefu, tunataka kuelewa. Alafu uambie ni Nabii Powerful Christian Church. Waseme rudia. Alafu wakuulize maana yake ni nini? Bwana asifiwe. Uwaambie ni kanisa ya kiroho. Si ajabu wengine wakuambie hiyo ni kama ile tunasikia imekuja ni kioski. Wengine waseme hiyo ni mambo imekuja ya Nairobi ya town, chunga usipotee. Biblia imesema kama hawakuamini enzi ya Yesu, kama hawakumwamini Yesu aliyezaliwa naye, Yesu aliyemuona ni seremala, kama hawakumwamini, unisikize vizuri, kama hawakumwamini yule walieona ni seremala, yule waliyejua dada zake, yule waliyejua mama yake anaitwa Mariamu, mpaka hawakumwamini. Hebu niambie wewe, uende uguse hiyo madhabahu ya uganga ya uchawi ambao hujui, maana Yesu alikuja kufichua ile mambo imefichwa. Alafu uambie siku hizi mimi nimeokolewa. Usingojee makofi. Bwana asifiwe. Utangojea mambo mazito. Ndio maana Biblia inasema wengi watakataliwa kwa ajili yangu, lakini wajikaze, wafunge kamba viunoni, kwa beba msalaba wao, wanifuate mpaka mwisho wa kiama. Bwana asifiwe. Ndio maana haya maandiko yamesema walipata kubarikiwa watu wachache katika mji wa Nazareti. Inaweza wezekana wewe leo ukirudi nyumbani, hata ukiomba, wengine hata watashangaa, hii maombi imeomba mrefu hivi, hii mafunzo imetoka pande gani? Na tumezoea ile tunasema, Baba tunaombea chakula katika jina la Yesu, wanasema amen. Na wewe unaweza omba saa ingine roho akusike na ulikuwa unaombea chakula, wasema tuanze kukula, pengine amechanganyikiwa. Ukitapomaliza hata wengine karibu wanawe mikono, chakula imekwisha. Kwa maana wanaona unaharibu wakati, hawajielewi, lakini wewe unaelewa mambo ya roho. Na ndio unaona maandiko yanasema kwamba nilipookolewa nilikuwa moto kwao, sio moto wa kuni.
Sio moto wa stima, ni moto wa roho, maana uliwachanganya ulipowaambia Bwana asifiwe, wanasikia sauti sio ile wamezoea. Hapo ndio kunainukanga nini? Vita. Wanaanza kukuchochea ndio wakuvunje nini? Moyo. Kwa kutoa hapo mkaange na wao upotee, lakini Yesu kama amekuita amekuita. Bwana asifiwe. Hata wapige kelele, Biblia imesema alipoangalia akaona hao watu wamekataa kumpokea, aliwaambia nabii anastahili kupewa heshima isipokuwa katika nchi yake na katika watu wake. Alijua hapa hao watu hawajamkaribisha, kwa hivyo mahali pale hata akisema akae pale hakuna baraka atapata, hata atakosa zaidi. Bwana asifiwe. Na ndio mnaona mtu mwenye ametoka katika kijiji fulani mahali kuna madhabahu mengi ambao haijamtambua Kristo, na zaidi ya hapo mahali ameenda kukaa, iwe ni town fulani, watu wa hiyo area tena wamfuate wengi hapo, watakuwa wote wanakaa kwa level moja, level moja. Unielewe vizuri, wote wako kwa level moja, kwa sababu kuna madhabahu nyumbani haikuvunjwa, na hao wamekuja kukaa katikati hao pia wamekataa kuvunja yale madhabahu. Ni kesi kila siku. Ukitoka kazi ukiingia unaambiwa leo mtoto wako amevunja mtoto wangu mkono, tunaenda polisi saa hii. Mkimaliza hiyo kesi ukicho unapewa wengine mpaka uhame hapo. Ndio maana Abrahamu aliambiwa mahali huko hapa toka ndio ubarikiwe. Kwa hivyo jifunze kuona baraka zako zinakwama wapi. Bwana asifiwe. Hapa Biblia imesema alitoka huko. Ukisoma hiyo mstari wa chini imesema akaenda kuzunguka. Sikiza. Akaenda kuzunguka kwa madhabahu mengine, maana ya Nazareti wamemkataa. Bwana asifiwe. Biblia imesema mahali alienda, hii mstari tumesoma hapo wa chini imesema ya kwamba akastaajabu kwa sababu ya kutoamini kwao, akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Akatoka hapa akaenda vijiji vingine, maana pale walikataa. Hapo chini maandiko imesema akaenda akawaombea, akawaita wale aliyeita mitume, na akawapa uwezo, akawapa power and authority to command. Usikize vizuri, wewe unafika kwa nyumba ya watu unaanza kusema nimetakasa hii nyumba katika jina la Yesu. Wewe ni pastor. Akawapa amri, akawapa mamlaka. Ujichunguze kwanza wakati unaenda kwa nyumba ya mtu kama hujatumwa. Biblia imesema akawatuma, hakutuma mtu mmoja, alituma wawili wawili. Sasa sijui wewe unapoenda kwa kila nyumba unaingia uko peke yako, nasema Yesu amekutuma. Wewe utararuliwa nguo huko, shetani ikianza kuinuka utakuwa na msaidizi, utakuwa uko peke yako, utararuliwa. Bwana asifiwe. Maandiko imesema akawatuma wawili wawili na akawapa mamlaka ya kukemea mapepo, kuweka mikono juu ya wagonjwa, akawaambia watubu, na pia akawapa amri ya kupaka watu mafuta. Kwa hiyo sio kila mtu amepewa mamlaka ya kupaka mafuta, sio kila mtu. Bwana asifiwe. Na wakaambiwa mahali mnaenda, msibebe mkoba kwa ajili ya safari, muende vile muko hivyo, maana pale mbele wale mtaenda kupeleka neno, mahali mtapokelewa, mtakaribishwa, mkae hapo. Lakini mahali watakataa kuwakaribisha na pia kusikiza maneno yenu, msikubali. Mgonge miguu chini na mtoke hapo. Mgonge miguu chini na mtoke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima uwe mwenye hekima na mtu aliye makini sana wakati mtu wa Mungu ametumwa kwako. Usiwache aende hivi. Njia ya kumkaribisha, mupe hata maji ya kunywa kama hakuna kitu kabisa. Bwana asifiwe. Ndiye atamke neno kwa hiyo nyumba, kwa sababu huyu ni mtumishi, hakujiita, aliitwa na ametumwa. Hiyo nyumba yake aache baraka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hiyo wale ambao Walikataa kumpokea Yesu, hakukaa kule, alitoka akaenda kwingine na akaendelea. Sasa leo wewe uliokoka unakaa na mama wa fitina, nakaa na mzee wa fitina, mnasengenya kila kitu, kila mtu, mpaka kanisa, mpaka wazee, kila mtu, mpaka wewe unajisengenya ndani bila kujielewa. Bwana asifiwe. Alafu baadaye unamuita huyu Yesu na yuko upande wako. Maandiko imesema walibarikiwa, hata mapepo iliondoka kwa wale walioamini peke yao. Bwana asifiwe. Umesikia vile watu wa dunia wanatujua vizuri? Hata wewe hivyo ndivyo wanakujua. Si Yesu peke yake walijua. Mama yake anaitwa Mariamu, ndugu yake tunawajua wote, mwingine ni Jose, mwingine anaitwa Simon, mwingine Yakobo, na dada zao tunawajua, dada zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ile kijiji umetoka, kama ulikuwa mlevi zamani, si kwamba hawajui, wanajua. Na sasa ukijaribu kuambia Yesu alinibadilisha, saa ingine wanaweza kosa kuamini, lakini usijali na wao, endelea mbele, maana aliyekuita ni mwaminifu, haujakosea, uliwapa habari. Ndio mnaona mtu yoyote wakati maombi inaombwa, pepo ikitoka kwake, number 1 ameamini. Bwana asifiwe. Yoyote yule ambaye, kwa sababu Roho alituandaa mapema, Roho alituandaa mapema. Unapotaka kubarikiwa, muamini yule mtumishi. Unapotaka kufunguliwa, amini yale maombi anaomba ndio ubarikiwe. Na usiende kumsengenya na unangoja ubarikiwe kutoka kwake, itakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Na katika ule ujumbe niliwaambia vile Baba alinituma siku ile tukianza mwaka tarehe 1. Roho alisema vizuri, yule atajificha katika kanisa hakika atabarikiwa. Bwana asifiwe. Hii Friday, hii Ijumaa niliomba Mungu akarudisha hiyo ujumbe akasema, nenda uwaambie mimi ni Baba. Nilisema nitawabariki, nitawainua. Bwana asifiwe. Alafu nikaona kampuni kubwa iko na milango tatu kubwa sana, na nikaona ndani wafanyikazi ni wachache, lakini akasema hii ni kampuni kubwa, nitainua, na wengi wa nabii wala hawana kazi watafanya hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna neema mpya itatokea na itabeba watu wengi huko ndani. Bwana asifiwe. Neno la Mungu haliwezi likapita. Bwana asifiwe. Ile tu ninawasauli ukiingia huko usisahau hiyo neno imetabiriwa hapa leo. Usiende huko anza kusema mimi hapa msinicheze cheze na kula masomo yangu. Hii ni bahati yangu. Ni Roho ametabiri hivyo kwamba ni baraka mpya katika nabii, na unabii huu lazima utimie kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo neema ni yetu sisi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yeye ndiye alisema wale wanaoteseka ambao wako na mimi walikubali wokovu, mateso imefika mwisho. Bwana asifiwe. Unapofika kule na wewe jionyeshe, sema hapa nimefika. Bwana ndiye alisema nitafika hapa, na vile nimefika, Mungu unisaidie nisije nikakula nikasiba nikakusahau. Unipe neema ya kukumbuka. Bwana asifiwe. Unipe neema ya kukumbuka. Hiyo siku tu bado Friday nikapewa ujumbe, nikaona wacha vile walikuwa wanasema ati hakuna mvua, itanyesha itapita na watu, mvua bado. Na nikauliza Mungu, si ulisema ni mwaka wa baraka, hii itakuwa mingi? Akasema wengine ni waasi wamekataa kuamini, nitaileta mingi ikaribie kama ile iliyonyeshwa wakati wa Nuhu. Hiyo sasa naye ikanistua kidogo, nikaona ikikaribia kama ile ya Nuhu, hapo hapana, tutaomba Mungu. Bwana asifiwe. Unajua kipindi cha Nuhu walienda na maji wo, naye Nuhu akajenga safina, akasema, akajenga madhabahu, akasema Mungu asiangamize watu tena. Na ndio maana Mungu alisema ataileta ikiwa mingi ikaribie hapo, na wengi wataenda na hiyo maji. Lakini tuombe neema Kwa Mungu, ili ikija ije ile ya baraka, ije ile ya kufanya chakula iendelee, isiende na watu. Kwa hivyo ni wakati wa kutubu na kumrudia Bwana, sio wakati wa kujificha katika kanisa. Hiyo ni ujumbe, si wanabii peke yake. Yule anasikia, aliye na sikio asikie, na aliye na macho aambiwe tazama. Lazima itatimia. Ni kuomba Mungu na kumwambia Mungu, tunaomba kwa neema yako uturehemu kipindi kama hiki. Ni kutubu na kumwambia Bwana, naomba rehema zako. Hakika atatimiza. Bwana yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo neno la Bwana haliwezi likapita hata nukta moja. Especially anapotabiri neno lazima alitimize. Na ndio maana maandiko imesema hapa vyema ya kwamba aliponena alinena kama mtu wa roho. Kwa hivyo wewe ambaye umeokoka lazima uone ya neno unaongea kama yanajenga wengine ama inawabomoa. Biblia imesema hata Herode aliposikia, alisikia akajua ya kwamba mambo ya Yesu inaenea. Yako ni fitina inaenea ama ni neno linaenea? Bwana asifiwe. Kwa sababu neno limesema ya kwamba mambo ya Yesu, mahubiri yake, uponyaji wake, ishara zake zilienea zikafikia wengi. Sasa wewe uliokoka unajitambulisha namna gani? Watu huko nje wanakujua namna gani? Kwa sababu maandiko yamesema hata Herode, watu walichanganyikiwa, wakaanza kusema pengine ni nabii amekuja, pengine ni manabii, pengine ni yule Yohana aliyekatwa kichwa amefufuka. Bwana asifiwe. Ni vyema sisi ambao tumeokolewa tusiwe watu wa kufukuza wengine, lakini tuwe wakaribisaji katika jina la Yesu. Maana maandiko yamesema neno lile lilienea si kwa ubaya, lilienea kwa uzuri. Wale ambao hawakuwa na tumaini walipata tumaini kupitia kwa neno lile Yesu alipeana. Kwa maana pale alikataliwa, alisonga mbele. Najua leo ninaongea na mtu ambaye aliyekataliwa. Inaweza uwezekana wewe ni yatima, walikukataa. Inaweza uwezekana wewe ni mhubiri, ulipowaambia umeokoka walikataa, hawakuamini. Si lazima waamini, si lazima waamini. Bwana asifiwe. Bora wewe unajiamini, umeitwa na Mungu amekutuma, endelea mbele bila kuangalia nyuma. Hata kama unapitia changamoto na mambo ambayo ni majaribu, hayo ni yanapita, na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, atasimama pamoja na wewe na atakushindania na utakuwa mshindi kama vile yeye alishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko imesema kwa ile kijiji alikataliwa, mahali alienda alipokelewa, wakabarikiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Mahali walimkaribisha walipokea baraka. Ndio maana neno limesema yeye mwenyewe alipoongea walisema hatutawahi ona namna hii. Huyu ni seremala. Kumaanisha ni wakati mtu ameokolewa kuna akili fresh, akili mpya inaingia ndani yake. Aliponena si yeye ananena, bali ni Roho wa Mungu aliyepokea. Bwana Yesu asifiwe. Anapoongea si yeye, kwa sababu amepokea roho mpya. Hiyo roho inaleta akili, inaleta maarifa, inafungua mtu, anaweza sasa kuwa na uwezo wa kuona mbali. Ndio waimbaji waliimba wakasema, sasa katika roho naweza kuona mbali. Bwana asifiwe. Kwa maana mtu ambaye ameokolewa na Kristo, ile akili ya kiutoto inaondolewa, ile akili ya zamani inaondolewa. Anaanza kuwaza kama mtu mzima, anaanza kufikiria kama mtu mzima, kwa sababu ile giza iliyokuwa imemzunguka Mungu ameiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno hili ni neno la tumaini, ni neno ambao Yesu ndio kazi yake iendelee. Ilibidi atoke kwao aende mahali Mungu alimuagiza, akasunguka sunguka Na kuhubiria watu na kuambia watubu warejee, waweze kumtambua Mungu ni nani kupitia kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kupitia kwangu na wewe kuna uwezekano mkubwa neno hili lienee katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa wewe uenda waambie watu Yesu anaokoa. Kama yule mama alipokutana na Yesu, maisha yake yote yalibadilika. Na wewe mahali unaenda maisha yako ibadilike katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ili watu wakikuona waseme huyu mama si yule tulikuwa tunajua. Kuna kitu imebadilisha yeye. Tumkaribie, tujue ni nini na tumfuate. Tupige Yesu makofi. Na hapo ndio mtu ukaribia akapata neno, akapata usemi, akapata injili, akapata kuokolewa na akapata kutambua Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yale mapepo yaliondoka kwa sababu waliamini na walikaribisha yule nabii anayeitwa Yesu Kristo. Na hata wale wengine walieenda waliweza kufanya kazi ile wakiwa na amri ya Roho, maana wametumwa na Yesu waenda wawili wawili. Msike hiyo neno vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe. Wawili wawili walitumwa. Tafakari hayo mambo. Bwana asifiwe. Kuna mzazi mwingine juzi aliniambia yeye anaona mtoto wake anapotea. Sasa akamwambia aenda asome teolojia awe pastor. Kaenda akalipa school fees. Mtoto akasoma semester ya kwanza akamaliza. Akarudi nyumbani akawaambia, kule kwa teolojia nimeona ile mafundisho huko huko haiambatani na imani yangu. Mimi nimeitwa tofauti. Kwa hivyo pole, school fees yenu imepotea. Bwana asifiwe. Hallelujah. God is good. And all the time. Bwana asifiwe. Sasa huyo mzazi akaniuliza, askofu, unaonaje hii maneno? Nikamwambia neno moja tu, kuhubiri ni mwito wa Mungu. Kama amekataa, hapana lazimisha yeye. Bwana asifiwe. Maana ni mwito, hii kazi ina mwenyewe. Bwana asifiwe. Mumesikia vile maandiko yamesema? Alikuwa seremala. Na yeye mwenyewe alipoanza kunena kwa lugha sasa nyingine ambao sio ile wamezoea. Bwana asifiwe. Na ndio siku ile nyingine niliwaambia ukienda nyumbani, wacha kuenda vile wamekuzoea. Enda kwa njia nyingine, kwa maana umeokolewa na umebarikiwa, ndio waone tofauti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru na ninaamini kwamba mlifanya my homework. Homework. Mko na picha ya zamani. Mzee mmoja alikuja pale kwa maombi akaniambia, ulifanya kitu kizuri kututuma ile picha yangu, nimetumana imetoka usago. Ona, anatoka kwa mfuko hivi, anacheka anarudisha. Mwambie si nilikutuma, si mimi, ni Roho aliamulisha. Leta nione. Akaniambia wacha watu wakiisa nitakuonyesha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Niliona hiyo picha amevaa kinyansa na shati ya sule imejaa viraka na haikuwa na sweta. Aliangalia hiyo picha hivi akaniambia, ninapoona hii picha na ile neno ulihubiri ninaguswa mahali. Kwa sababu hiyo kipindi alisoma kulikuwa na shida nyingi kwao hiyo zamani. Mpaka alifanya mtihani akiwa hajawahi vaa sweta. Wacha siku hizi iko sweta, hii ingine ya juu ya baridi inaitwa nini? Sote mpaka chamba, kila kitu iko. Mnaona uniform pia ni ngapi? Shule zingine ni ngapi? Blanketi wamesema ulete yoyote, amri imeregezwa si kama zamani.
Ulete hata hii ingine hii, ukilala unaweza chelewa kuamka, si mnaielewa? Na ikuachie manyoa manyoa. Bwana asifiwe. Akaniambia alipitia mambo magumu sana. Mpaka wakati alifanya mtihani wake wa class 8 alipata marks 234. Bwana asifiwe. Alipoenda high school, naye ndugu yake alikuwa ameokoka. Yeye ndiye aliokoa boma yao. Tupige Yesu makofi. Akasema yule ndugu yao wakati alitambua uokovu, mabadiliko ilianza kuonekana kwa boma yao, hata kusoma kwao ikaanza kuwa rahisi. Kwa hivyo kuna wengine hawakusoma, lakini sio kwa kupenda kwao. Inategemea ile madhabahu walielelewa, kama wazazi walielewa masomo ama hawakuelewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye mwenyewe hiyo picha ikamkumbusha mambo mengi. Lakini akasema zaidi ya yote, kwa sababu ya ule uokovu alifika. Imagine mtu aliyepata marks, wanafunzi msikie hii 234. Kumbe hii picha Mungu alileta hiyo laini vizuri. I hope mko naye, mtaniona baadaye hapa kidogo kidogo nione ile ya zamani picha. Uliza mwenzako ulikumbuka? Bwana asifiwe. Hiyo niliwatuma last Sunday, kama ulisahau tutakukumbusha tu. Bwana asifiwe. 234 marks from there to university level. Tupige Yesu makofi. Alipata 234. Akaenda akatia bidii. Alisema ndugu yao wakati aliokoka, alianza kujua Mungu, maombi ilipoombwa, mambo ya ile boma ilibadilika. Sasa high school akalipigwa, akasoma vizuri, akapita mpaka chuo kikuu. Sasa akikuonyesha certificate yake unaonaje mahali alianzia? Chini. Leo kuna mtu atainuliwa hapa. Bwana asifiwe. Mnaonaje hiyo mambo ya picha? Si iko sawa? Mambo ya picha iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jambo inakukumbusha kwamba kuna mahali huko chini Mungu amekutoa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo hiyo picha ukiangalia inakukumbusha mambo mengi, vile zamani mambo yalikuwa na mahali umetoka. Na ndio maana pia ya maandiko yanasema ya kwamba walimjua vizuri, wakajua hii boma yao hakuna kitu, lakini kumbe kulikuwa na kitu, kulikuwa na mpango wa Mungu mahali pale kwa ile boma. Na leo natabiria boma ile iko chini iinuliwe katika jina la Yesu. Haleluya! Ile boma iko chini iinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Hata watu waanza kuuliza sasa, wewe ndio unaitangwa Yakobo, wewe ndio Mary? Ujibu uambie ni mimi, lakini mahali nilienda sikuenda peke yangu, nilikutana na Yesu. Hiyo ndio ujumbe utawaambia, kwa sababu wengine wanataka ukutane na watu wakora na mambo mabaya uise, lakini hautaisa. Mungu atakukumbuka, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, na mahali utaenda utaonekana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Si mko na mafuta? Maandiko imesema wakamwaiwa nini? Uliza mwenzako, ulimwaiwa mafuta? Bwana asifiwe. Mwingine aliniambia alipotokea kwa ploti. Ayaya, hiyo tarehe 1. Watu wanamwangalia, ulijipaka mingi leo kulienda aje? Anamwambia nyamaza tu, tutaongea kesho. Huyo ndiye alipita mtihani. Unajua mwingine ukikaa hapo mwanza kujibisiana, unajua ile mafuta iko na upako. Biblia imesema walitumwa. Na mimi nilikuambia hapa Mungu akakutuma, akakutangulia. Sasa mkianza kubishana kwa sababu wewe uko na mafuta yeye hana. Bwana asifiwe. Mtajisibiana hapo akwambie wewe enda soya kujipaka mafuta kidogo, si mtakosana. Bwana asifiwe. Achu umejipaka ama umepakwa. Bwana asifiwe. Lakini hukujipaka na hukupakwa. Pale ilikuwa mafuta ya upako na ulimwagiliwa vile amri ya Mungu ilitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo maandiko imesema wakaenda wakahubiri, Wakawaambia watu watubu dhambi, wamrudie Kristo, ili wafunguliwe neema na nyota na baraka zao. Unapobarikiwa na Mungu, kuna watu chini hawawezi kufurahi. Kuna watu hawataki uinuke. Bwana asifiwe. Mnaona hapa wanasema hatuamini sisi, wakachukua, hawakumwamini. Kwa hivyo hawakukubali kupokea ile neema, kwa vile wanajua hii boma ya kina Mariamu hakuna kitu. Kuna boma ya mtu fulani haina kitu leo, lakini kupitia kwa neno hili itaanza kuwa na kitu na maadui watashangaa katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako kuanzia leo boma yenu ibarikiwe. Mwambie vizuri, kuanzia leo boma yenu ibarikiwe. Mungu awakumbuke. Ile madharau ya majirani iishe. Hapa hamjaongea vizuri. Unajua ona vile mnaongea. Ile madharau ya majirani iishe. Hiyo itaisha kweli? Ongea ukimaanisha. Ndio Mungu anaona kweli umekataa kuwa chini, umeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bomu huwezi gusa. Utasema ukigusa hapa, hapo iko lawyer, iko pastor, iko reverend, iko chief accountant, mtu wa serikali, anajua kupiga mahesabu. Kwa hivyo ukigusa hapo na ukisikwa, hata pesa ya kukutoa ndani, utaimba nyimbo zitakwisha. Lakini yenu usipoangalia vizuri, ile wanadharau, utakuta iko na njia, mtu anaingia vile anataka kutoka huko kwa nyuma, anapita. Sasa ukimuongeleza na kuangalia hivi anaenda, hakuna mahali utampeleka. Mungu anaweka fence hapo kuanzia leo. Amen. Watawaheshimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unajua wengine wala hawajatuelewa. Wale si wale wako hapa, wako huko nje, wala hawajatuelewa. Wanaweza si ndio hii watu mambo yao iko sawa kweli? Tuko sawa tena sawa tena zaidi. Bwana asifiwe. Maana tunajua ni nani aliye ndani yetu. Bwana asifiwe. Tunajua ni nani ambaye anabadilisha maisha mtu anapoamini. Ndio maana maandiko yamesema walipoamini. Hata Yesu alishangaa kwa sababu walikataa kuamini. Akaenda kwingine mahali watu wataamini. Uliza mwenzako unaamini? Muulize unaamini Yesu ni Bwana? Sasa kama mwambie kama unaamini, ile mambo kidogo kidogo inakusumbua, Mungu ametangulia mbele, anaondoa yote katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Na wale maadui wakaekae, wakaekae hapo. Bwana asifiwe. Kama ni magonjwa wanakuruhusia irudi kwao, lakini wasikufe haraka. Bwana asifiwe. Ndio wakuone ukipita na afya njema, na gari ile ingine, na nguo ile ya bei, na mafuta. Mwambie sio ya mboga. Hiyo mafuta sio ya mboga. Hiyo mafuta inakufanya uende mbali. Hata muhindi akujue kwa kampuni, hata serikali ikutambue. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Si mtihani ilitokea. Wengine wanauliza hata kwa fulani alipita. Sima simu, sima simu. Kwa fulani mambo bado. Bwana asifiwe. Hiyo ni mwanzo tu. Maana ile safari ya ng'ambo imefunguliwa. Bwana asifiwe. Amen. Hawajasangaa bado. Hii ilikuwa wanapaswa habari kwamba wamepita. Halafu mambo mengine ndio ikuje. Bwana asifiwe. Lakini waliamini. Amen. Bwana asifiwe. Sasa kama umeokoka, hii neno ni yako. Uliza mwenzako, hii neno ni yako. Mwambie kama umeokoka, hii neno ni yako. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe.
Kwa hivyo walipopakwa mafuta, maisha ilibadilika. Neno likaenea, na wewe uende uenee katika jina la Yesu. Kwa biashara uenee, kwa ndoa ubarikiwe, kwa kampuni uenee, kwa serikali uenee. Ile pesa imekwama, Mungu afungue njia uipate katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Maisha yalibadilika kwa sababu walimuheshimu. Unajua ni mbaya sana kipindi kingine, wakati mwingine anakuja anasema, unaona kama mama askofu, inaweza wezekana ya kwamba mmekutana mahali. Nataka uelewe kwa nini wengine wanakosa baraka hapa karibu. Ndio niliwaambia ule wakati, kama huna kitu hata kwangu usikuje. Kama huna kitu ya maana unataka kusema. Amen. Kwa maana mwingine atakuja aseme maneno badala abarikiwe. Mnasikia vile maandiko yamesema, walipokataa kuonyesha heshima alitoka kwao akawaacha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama mzee kanisa anafanya biashara gani, mnapokutana jua ya kwamba hapa ni kwa biashara, lakini huyu ni mzee wa kanisa. Tuelewane hapo. Hapa ni kwa kazi, lakini huyu anaitwa Tomu Egadwa, lakini kanisani ni kiongozi. Kwa hiyo lazima nipite mbali na yeye ndio nibarikiwe. Bwana asifiwe. Kama ni kusalimiana, mnasalimiana tu, si kukaa kuleta mambo mengi ila hakuna na kwenda, na Mungu atakubariki. Bwana asifiwe. Sio kumkosea heshima mpaka unamgongonga. Ai, msae ni wewe. Wengine paso, hiyo jina paso, wewe unaonaje? Ati paso. Ukimuuliza hiyo paso ni kusema nini? Ah, ni pastor. Oh, ni pastor. Bwana Yesu asifiwe. Ukimkosea mtumishi wa Mungu heshima, Mungu anasonga mbali na wewe na kutazama. Na wale wanajua kunyenyekea, wananyenyekea na wanapata baraka na wanainuliwa na wanaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu mmoja Mjaluo napenda sana, akija kuniona anasema, baba yangu, najua ukiniona hapa niko na maneno na sitaki kukaribiana na wewe sana. Alafu anasema mambo mawili matatu, tukimaliza anaenda. Hiyo ndiyo heshima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata maandiko yanasema wengine wanapoenda kuomba mbele ya Mungu wanapayuka payuka. Maandiko imeweka hivyo. Wanafanya nini? Wanapayuka payuka. Ndio maana maombi yao haijibiwi. Ndio maana Yesu alipoinuliwa kwao hawakumtambua, maana waliona ni yule wa zamani, hawakuona utu mpya ndani yake katika Kristo. Kwa muamini, kwa muheshimu kama kiongozi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo saa hii ndio maana niliwauliza ya kwamba kanisa inaitwaje? Ni nabii. So unaweza kaa kwa boma, pengine mwingine amefuga nyoka yake ndani ya nyungu, na wewe ile kiambasi imekufunika hujawahi ona. Sasa utajua nabii, watajua mambo ya hapa. Itaanza vita. Usikanyage hapo. Si kwamba kanisa hiyo ni mbaya, ni kwamba utajua siri ya boma. Mnielewa vizuri? Bwana asifiwe. Inaweza uwezekana wewe sio nabii, lakini Matendo ya Mitume sura ya 2, unapomwamini Kristo atakuletea ndoto. Ndio ujue mnakaa na nani, uliolewa wapi, ulioa wapi. Uliza mwenzako, unasikia ujumbe hiyo? Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale ambao waliweka ile alama, waliweka ile giza, watakapojua ya kwamba ile kanisa umeingia, yale maombi yanaombwa huko ni moto, watakwambia hapana, heshimu kanisa ya baba na mama. Namuuliza ni gani? Ni ile ya zamani. Ukiuliza sana unaambiwa wewe usikuje kuleta amri mpya hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna maombi tunaweza omba hapa, ule mwenye amekutegea hiyo kanyungu kapasuke pap, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Alafu usikie simu inaingia. Halo. Siku hizi mnaomba mkiwa wapi? Ni kwa nyumba ama ni kwa kanisa? Nipe jina ya kanisa. Wewe unafikiria vita inainuka pule. Inainuka kwa sababu maombi imeombwa. Kuna dada niliambia hata wiki haijaisha. Nikamwambia kule kwenu si mnaambiwa habari saa yote. Iko nyoka kubwa kwa boma inatembea. Ati ndio. Kwani inatembea hiyo ni mbuzi? Mbona isiwawe? Ati ikitokea hivi watu wakienda kuleta mtu waiue inapotea. Nikamwambia katika jina la Yesu, this time round haitapotea. Ikionekana hivi itawawa. Ili hiyo boma ifunguliwe. Bwana asifiwe. Sasa juzi amekuja akaniambia anasikia anatembea ana nguvu. Nikamuuliza wewe ni mgonjwa? Ile nyoka kubwa ilitokea iliuawa mpaka the whole village. Kila mtu alikuja kuona sinema. Bwana asifiwe. Mpaka wakauliza hii kubwa hivi ilikuanga wapi? Hatujui, lakini wakati wa Mungu umefika. Ndio maana tunasema kila wakati God's time is always the best time. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo boma sasa nimebaki mimi na kibarua kuombea tena wale waliua nyoka. Unajua sio ya msitu hii. Bwana asifiwe. Ni kuombea hili sasa mikutano ya giza inapofanywa isiwalemee. Maana wenyewe wanalia sasa tumepata hasara. Hamkuona ile pepo ikianguka bena tumepata hasara. Nawaambia lia kidogo, lia kidogo. Bwana asifiwe. Yoyote aliye nasa maisha yako, mafuta ile ikufungue na ubarikiwe na uende mbali. Mwaka huu na wewe watu wakope kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako watu watakopa kwako. Utabarikiwa. Hiyo wallet yako itajaa. Mwambie kwa biashara utabarikiwa. Kwa kazi utabarikiwa. Mwambie utaongezwa hata mshahara. Mwambie kama una kazi utapata, Roho amesema. Amen. Yes. Hiyo baraka ni yetu. Shetani apende asipende. Hata akitaka ajinyonge, shida iko wapi? Sauli yake. Mungu ndiye amesema sisi ni wabarikiwa. Bwana asifiwe. Haijalishi kutatokea nini, lakini kuna baraka. Na sio baraka kidogo. Bwana asifiwe. Lakini sasa msianze kujipaka ile. Hata nikiwakuta naona huyu naonanga ni meli leo imekuaje. Unajua kuna wengine mtu akijipaka kama ni mweupe anakuwa mweupe. Sasa si mtanichanganya. Nataka niwe na wachua haraka. Oh, huyu ni fulani. Oh, sawa. Hiyo poda mvua ikinyesha utajua hujui. Kwa bahati mbaya unyesewe. Ai. Mambo itaharibika. Toseka vile huko tu. Kama wewe ni mweusi, you are a black beauty. Kaa hivyo tu. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo Mungu mwenyewe anataka. Kwa hivyo kwa sababu mmeamini, hii neema ni yetu. Bwana asifiwe. Mahali utaenda usiende kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niulizie mwenzako, ulileta ile picha? Si aitike kama iko. Ndio nijue leo nitaona ngapi. Alisahau, wakusahau ni wachache. Hakuna mwenye hana picha ya zamani iko. Wengine wamekanyaga chini, wengine wamevaa safi tuende. Si mnaelewa hiyo picha? Iko. Bwana asifiwe. Mwingine amepigwa, amevaa nguo sati mkono moja hakuna. Hiyo ndio hiyo nataka utazame. Uone ni wewe, sio kaseni yako, ni wewe. Ndio uone, oh, kumbe Mungu anatoa watu mbali. Na hiyo ndio ukweli. Bwana asifiwe. Ndio uende uitengenezee frame. Tunaelewana? Si ati nilikuwa naiona uende kutupa, hapana. Nataka uwe unaiona mara kwa mara. Uitengenezee frame ikaange. Hiyo ni ukumbusho. Maandiko inasema walipobarikiwa katika yale maji, wakiongozwa kuvuka bahari ya Shamu, walichenga, wakasimamisha mawe na wakaimba wimbo kule ng'ambo, kwa sababu Mungu aliwapigania. Sasa hiyo picha si ni wewe ulipigwa? Mbona hutaki kuiangalia?
Bwana asifiwe. Enda rudia tena leo, angalia. Na wale mko naye, taiangalia kidogo kidogo, si mbaya. Tujuane. Ndio uone vile Mungu anainua watu wanapomwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niombe. Leo nimepewa amri vile nitaomba. Nabii kawaida lazima aambiwe na Mungu vile anafanya, maana hii kazi si yangu. Mimi ni mtu ya mkono. Bwana asifiwe. Leo hatukemei kitu yoyote. Bwana asifiwe. Leo ni kuomba rehema, ni kuomba msamaha, ni kuomba Bwana akukumbuke. Bwana asifiwe. Na atakuinua, atatimiza neno lake. Bwana asifiwe. Wewe ni kutubu tu, mwambie Bwana, mimi ni mwenye dhambi, nitakase, nisamehe dhambi na makosa, nisike mkono na ile mafuta niliyetiwa Mungu Baba yafanye kazi na mimi nisiteseke. Unikumbuke, uniinue na mimi nionekane kwa kijiji yetu. Bwana asifiwe. Mnaona huyu Yesu alitajwa kijiji yote kwamba ni seremala, mtoto wa Mariamu. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa na mwito ndani yake. Na wewe kwenu ujulikana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Waanza kusema kwa hii boma kuna msichana, kwa hii boma kuna kijana. Si kama mnanielewa? Si kama saa hii unajua wakasema kitu, si unaelewa? Hawasemi kitu, walisahau. Lakini Mungu atatenda kitu watashangaa. Bwana asifiwe. Sikia ile lugha wataanza kusema, tuko na manager. Naona hiyo boma iko manager. Ukiongea hapo ongeanga pole pole, hapo iko manager. Mnanielewa? Unaona hiyo boma hiyo boma. Kuna hapo mtoto wa hiyo boma ako ng'ambo. Hiyo ni mambo sasa imeanza katika jina la Yesu. Unaona kwa hiyo boma hiyo nyumba kubwa, sio nyumba ndogo. Hiyo nyumba kubwa. Zamani walikuwa wananyesewa. Mpaka mwenye anaambiwa walikuwa wananyesewa anasimama anasema, hebu simama kidogo. Simama. Ati? Ni ukweli walikuwa wananyesewa zamani, lakini Mungu amewakumbuka. Na wewe Mungu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Hii maombi nataka kuomba ni ya kupeleka kiwango kingine. Nimetumwa hivyo, simama. Bwana asifiwe. Usike amri atukemei kitu yoyote. Wewe omba rehema kwa Mungu. Jitakase kwa Mungu. Mwambie Bwana nikumbuke. Mimi nitaomba nyuma. Na hiyo mlango isiwe wazi mpaka tumalize. Tuombe Mungu kwa sababu ile neema inapasuka iwe watu, iwabariki watu. Kila mtu anafaa kuwa ready ajitetee na maisha yake na kumwambia Bwana unikumbuke. Ndio maana maandiko yanasema yule mama alipokutana na Yesu alienda kuambia wengine, nimepatana na nabii na maisha yangu yamebadilika. Maandiko imesema walipokataa aliendelea mbele, walioamini mapepo iliondoka, wakaponywa, wakainuliwa, kwa maana waliamini. Najua maisha ni magumu, unaweza kuwa unapitia changamoto mbalimbali, lakini mwambie Bwana, kwa maana kwa Mungu mambo yote inawezekana. Haleluya. Rotorobosika Yesu ribaganta rabosaya radai. Nenge Yesu ribaganta saidare kaira di. Bori tasaidare kaira dini Jerusalem ribai. Utukusu Mungu Baba, Mungu Mwana, naye Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Maandiko yanasema Yesu alikataliwa kwao, lakini mahali alienda walimkubali, walimuheshimu, na yeye mwenyewe aliwaombea wakabarikiwa. Mungu Baba mwenye rehema, wapendwa hawa wengine wao mahali wametoka hawatambuliki. Hata hizo boma watu wanaongea vibaya, wanaona kama wako jini, walisaulika. Naomba Bwana, kwa sababu wewe ndiye Mungu unainua masikini, wewe ndiye Mungu unaponya, wewe ndiye Mungu unabariki, wewe ndiye Mungu unatenda ishara, miujiza na maajabu. Wewe ndiye Mungu unayetenda mambo ya ajabu, wewe ndiye Mungu unayetenda mambo makubwa. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Mahali wanaenda Baba, Maisha yao yabadilike, waone mkono wako jinsi umesema katika roho hiyo. Mvua ikiisha Baba, wacha iwe ya baraka. Na tubu kwa ajili ya dhambi sawa kubwa na wadogo Kenya yote, utusamehe Baba katika jina la Yesu. Uonekane Mungu wa rehema, kwa sababu wewe ni Mungu. Buru tarabora bai. Umesema katika roho Baba, wala hawajajificha katika dini na katika dhambi, ni wako utawabariki, utawainua. Bwana wa majeshi, Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka. Buri tarabosaya, wenye imani wanangoja kuinuliwa na wewe. Wengine wako human resource manager, wengine wako manager mbalimbali na supervisor, wengine wafunguliwe kwenda nchi za ng'ambo, wengine wala hana kazi wapate utukufu kurudie. Wewe ni Mungu, umenena kuna baraka kubwa mbele ya waaminifu wote. Baba utukuzwe, Baba uinuliwe. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye neema. Wamepokea neno lako, wameamini neno lako. Uwakumbuke Mungu wa rehema, uwatakaze Simba wa Yuda, uwashike mkono Baba katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, Mungu mwenye huruma, Mungu mponyaji, Mungu ufunguaye waliofungwa, Mungu inuaye Baba, uonekane Jehova kwa maisha yao Baba, uonekane Rabi. Biblia inasema wale waliasi walitubu wakasema wewe wasamehe, wakarejea, wakafunguliwa, wakabarikiwa. Yoyote mwenye ameona dhambi zake na kutubu Baba, naomba msamehe, naomba msamehe Baba, naomba msamehe Baba, naomba mtakase Baba. Yoyote alienda kutaja jina lako akakataliwa, akapigwa vita, hiyo vita uisimamishe, umuinue Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Katenda makubwa Mungu kwa sababu unaweza. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye neema, wewe ni mwenye mamlaka. Uinuliwe Jehova, utukuzwe Jehova, upewe sifa Jehova. Wastahili Baba, wastahili Jehova, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka. Ndoa vifungo ya Shetani, ndoa majaribu ya Shetani, ndoa mateso, ndoa kilio, kwa sababu wewe ni Bwana. Unainua, unatakasa, unabariki Baba katika jina la Yesu. Naomba vile umesema tuombe neema. Ndabai, tuombe neema. Vile umesema tuombe neema. Naomba neema yako iwatose, neema iwainue, kwa kasi wainuliwe. Hiyo kampuni umeonyesha ifunguliwe milango, neno lako litimie, wengi wafanikiwe, wengi wapokelewe, wengi wapate kazi, na wakumbuse kwamba wewe ni Mungu wa ahadi. Rotorobosikaradhoradai ninge Yesu ribagantarabosaya. Utukuzwe Mungu wa rehema, uinuliwe milele, utukuzwe milele katika jina la Yesu. Naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha Baba. Wakumbuke Mungu, watakase Mungu. Bori tasaida baratarabosikarabai ninge Yesu rebai, ninge Yesu radin, ninge Yesu rebai, ninge Yesu radin, ninge Yesu Jerusalem. Bori tasaida rekai ninge Yesu rebai, ninge Yesu radin, hori radin, hori Baba raita saida rekai ninge Yesu radin, Jerusalem rebai. Mungu wa Yakobo mwenye neema ni wewe. Mwambie Bwana sasa. Pore tasaida rekai. Mwambie Bwana kile unahitaji. Neema yake inatosha kama vile alivyosema, jitakase mbele zake. Mwambie Bwana yale unahitaji. Ameachilia neema, ametawala, anataka afungue yale yote yaliyofungwa, akuonekanie, akuinue wewe uliamini. Mwambie Bwana bora tasaida, omba kwa bidii. Mwambie Bwana, nikumbuke, nitakase, nitangulie, nitendee haya na yale. Unajua mahitaji yako. Mwambie Bwana akuponye. Mwambie Bwana Yesu akuinue. Mwambie akukumbuke, akupiganie vita, akutakase, akutendee mema. Nendo torobo riganta saidarikai. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Holy Spirit. Yes Lord Almighty. Baratarabosi karadai. Jesus rebai. Holy Ratin. Jerusalem rebai. Rotorobosi karadai. Nenge Yesu rebai. Jesus Radin. Bori tasaidarikai. Holy Jerusalem. Bori tasaidaradin. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Hallelujah. Bori tasaidarikai.
Ninge Yesu radin. Ndio Rabi. Holi holi Baba. Baratarabo Rabai. Wakumbuka wainue. Watakase Mungu wa rehema. Waondolee mabaya. Ndio Baba. Ndio Rabi. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Bori tasaida. Ninge Yesu rebai. Baratarabo sikarabai. Ninge Yesu rebai. Nandararo ragaitarabo ratinigi. Jesus rebai. Namba ya roho. Jerusalem control. Saida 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 rebai. Ninge Yesu radin. Bori tarago lagai. Jesus rebai. Ndio Baba, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, watakase mwenyewe, watakase ndio, waondolee magonjwa, waondolee magonjwa, waondolee magonjwa, waondolee vita, waliofungwa wafungue sasa. Ndio, ndio Baba, ndio Yesu. Ribai ganda sedarkai. Yes Lord. Yes Radin. Yes Radin. Yes Rabi. Bori tasaidarikai. Jesus Radin. Hodi hodi Rabai. Yes Lord. Barai ganda sedarkai. Ratini Jerusalem. Holy. Mutakatifu. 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 Ndio. Yes. Yes. Yes Lord. Yes Rabbi. Yes Lord. Bori tasaida. Yes Baba. Saida saida rekai. Hallelujah. Bori tasaida radin. Yes Lord Almighty. Bori tarabosaya. Hallelujah. Mungu wa Israeli. Yes Rabbi. Hallelujah. Bori tasaida rekai. Namba ya roho checking radin. Yes Rabbi. Yes Lord Almighty. Hallelujah. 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 Neema ya Yesu. Sontorobo sikaradora dai. Yes Lord. Ribai latin. Jesus Ribai. Hallelujah. Bori tarabo rabai. Yes. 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 Yes Radin. Yes Baba. Rotorobo sika Yesu ribai. Baratarabo riganta saitare kai radinigi. Jesus ribai. Hallelujah. Bori tarabo sika Yesu ribai. Jesus ribai. Bori tarabo sika radai. Yes Lord Almighty. Hallelujah. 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 Ndio hiyo kifunguo. Yes. Ndio hiyo. Ako na kifunguo sasa. Alisema ako na kifunguo ya kufungua hiyo mambo yote amenena katika roho. Na ako na pembe iko na mafuta ndani ya roho. Yes. Yes. Yes Lord. Yes. Timiza neno lako. Yes Baba ratin. Bori tarabosara dai. He. Rabai. Yes Lord Almighty. Hallelujah. Hallelujah. Bori tasaida. Neema ya Yesu. Neema ya Roho. Neema ya Roho. Neema ya Bwana Yesu. Tawara neema. Neema ya Yesu. Amesuka na kifunguo na mafuta ya Roho. Yes. Yes. Yes Lord. Yes. Yes Lord Almighty. Hallelujah. Mtakatifu Rebai. Tawara sasa. Tawara neema yako. Wafungue. Kifunguo cha Roho. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ribai. Ribai Baba, ribai. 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 Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Ribai Baba, ribai. Wafungue sasa. Katika roho, katika baraka, katika ndoa, kila kona. Neema ya Yesu. Neema ya Yesu. Santarabosikaradoradai. Neema yako Baba. Neema yako Rabi. Neema yako. Neema yako Baba. Neno limesema walipoamini pale Yesu alienda, walifukuziwa mapepo, waliombewa wakapona, kwa maana waliamini, kwa maana waliamini.
Hao wapendwa wameamini, uwakumbuke Baba, uwatakase Baba, uwafungulie njia Baba, uwaondolee mateso, uwaondolee magonjwa, uwaondolee mapepo, uwaondolee majini, uwaondolee kilio, uwainue Bwana, uwakumbuke Bwana, uwatakase Bwana, ukatimize neno lako. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu mwenye rehema, wamedharauliwa ya kutosha, ulete heshima kubwa mbele yao. Borira katara bora bai. Baba. Yes. Yes Baba. Yes Rabi. Hodi hodi. Hodi. Hodi ribai. Hodi radi. Yes Lord. Barai Baba. Palai Baba. Palai radi. Yes. Waliofungwa wafunguliwe sasa. Wafunguliwe. Muombe Bwana ameachilia neema. Muombe Bwana ameachilia neema. Yes Lord. Muite Bwana. Muite Bwana. Wewe usiangalie mwingine. Ombea roho yako. Yesu alisema ameamua kumfuata abebe msalaba wake. Haleluya. Haleluya. Amesuka mwenyewe kufungua kanisa lake. Yes. Yesu Kristo mwana wa Mungu, unikumbuke nami pamoja na nyumba yangu. Neema hiyo naomba nipokee nami. Bwana Yesu, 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 unikumbuke Baba. Bwana Yesu, haleluya. Kumbuka kanisa lako, kumbuka watu wako, waonekanie Bwana. Umenena Bwana, waombe neema, tuombe neema, tuombe baraka, tuombe kuinuliwa, tuombe uponyaji. Jehova Mungu, haleluya, umeachilia neema, neema mpya. Ratarabosikarabai, haleluya. Rabi, yes, Ribai, Ribai, Ribai Baba, Ribai Latin, takasa mikono yao. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo minyororo ya Setani anaifungua, anaifungua, anatakasa mikono yeye mwenyewe sasa. Simba wa Yuda, ile kasi ilifungwa, ndio hiyo anafungua. Hiyo mateso ndio hiyo anaondoa. Ile pombe iliyodharauliwa ndio hiyo sasa anasema kuanzia leo itaitanishwa jina lingine la baraka. Bori tarabosikarabai. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Pori tarabosaya. Ninge Yesu ribai, ninge Yesu radi, ninge Yesu ribai. Mwambie Bwana nikumbuke nami, mwambie Bwana nibariki. Bori tarabosaya. Ninge Yesu ribai. Roho Mtakatifu baratarabosika ninge Yesu radhi. Mungu wa Yakobo, mwenye neema Baba, mwenye mamlaka Baba, mwenye kuinua ni wewe. Bori tarabosaya, wafungue wote, watakase wote, watakase wote. Kuna mwenye akitembea miguu inamsumbua, miguu inakuwa mizito, amenyosa hiyo kifunguo, anafungua hiyo miguu. Yes Lord, yes, yes, yes. Hiyo ya kushoto ndio, fungua, fungua sasa, fungua hiyo katika jina la Yesu. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ribai, ndio hiyo sasa, anafungua, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo, anagonga gonga pale kwa mlango, anasema kanisa hii ni ya baraka, imefunguliwa, mubarikiwe. Rabai ratin, rabai ratin, rabai ratin, rabai ratin, rabai Baba, rabai Baba, rabai Baba, wahurumie Baba, wakumbuke Baba, waondolee mateso, waondolee mateso, mateso iondolewe, mapepo iondolewe, mateso iondolewe, mateso iondolewe, machini iondolewe. Yesu wakumbuke, Yesu tawale, Yesu tawale. Ndio hiyo neema ya Yesu, neema ya Yesu, ndio hiyo neema, ndio hiyo neema, ndio hiyo neema ya Yesu, ndio hiyo neema, neema, neema. Ribai Baba, ribai dada, Rabi, Rabi Baba, Rabi, control bai, ratarabora bai, pabaradin, Ratin. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Ndio Baba. Yes Lord. Baba bai. Baba bai. Oh Jehovah. Barai Baba. Parai Baba. Ratin. Ratin Baba. Yes. Rabi. Hey, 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 hey. Hey. Rabai. Ndio Baba, ndio. Ndio. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo neema. Ndio hiyo neema. Neema ya Yesu. Neema ya Yesu. Hiyo roho ya uganga. Ndio hiyo inaondolewa. Rabai Baba, Rabai Baba, Rabai. Rabai, Rabai Baba, Rabai. Hey, Rabai. Rabai Baba, Rabai. Rabai. Rabai Baba, Rabai. Hey. Rabai. Rabai. Yes Lord. Yes Lord. Yes Baba. Rabi. Jesus Rabai. Ratin Baba. Ratin. Ratin. Mwite Bwana. Neema yake ndio hiyo inatosha. Ribai. Ribai Baba, Ribai. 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 Ribai Baba, Ribai. Ribai Baba, Ribai. Ribai Baba, Ribai. Ribai. Kila ya magonjwa. Kila ya magonjwa iondolewe. Iondolewe. Ameinua hiyo kifungu mrefu juu. Inala lago lagai rabai ratin. Bori tarabo rabai. Kira tarabo rabai. Yes Lord. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Iondolewe mabaya yote. Katika jina la Yesu. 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 Ndio. Ndio. Neema ya uponyaji. Neema ya uponyaji. Magonjwa iletayo kifo inaondolewa. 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 Ndio hiyo sasa anagusagusa kila mmoja na hiyo kifunguo kwa kifua akisema magonjwa, kifo, machini na vita inaondolewa. Ribai. Ribai. Ndio. Ndio Baba, ndio. Ndio Rabi. Tawala. Simba wa Yuda. Simba wa Yuda. Mungu mwenye nguvu. Ndio. Neema inatosha. Rabai Ratin. Jesus Rabai. Wafunguliwe. Wafunguliwe sasa. Ukombozi. Barai tarabo riganta sedarakai. Jesus riba tarago lagai. Rabi. Rabi. Rabi Baba Rabi. Yes. Uri ragai rata lago lagai. Jesus Rabai. Ndio. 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 Iangamize. Iangamize Baba. Hiyo nyoka iangamize. Ndio hiyo. Iangamize kabisa. Iangamize kabisa. Iangamize. Ndio. Hiyo roho iondoe kwa kabisa. Kuna roho inaondolewa. Roho ya usherati inaondolewa. Ndio. Iondolewe kabisa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna roho inaondolewa. Baraira ten. Hey! Baba ribai. Baba ribai. Baba ribai. Baba ribai. Ratini Baba. Roho ribai. Hey! Ribai ratin. Yes ribai. Yes ribai. Yes ribai. Ndio. Ratin. Ratin. Ratin Baba. Neema rabora tarago lagai. Hey! Ribai ratin. Ribai. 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 Wabarikiwe wote. Wafunguliwe wote. Hiyo vifungo iondolewe yote. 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 Katika jina la Yesu. Ribai ganta sedarakai. Jesus ribai. Roho Mtakatifu ribai. Ha! Rabai. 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 Wainue Bwana. Watakase Jehova. Wapiganie vita. Waondolee mabaya. Wafungulie mema. Simba wa Yuda, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye mamlaka. Wewe ni Mungu, uliahidi baraka. Uwainue Bwana, uwatakase Bwana, uwafunike Baba na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Neema yako iwainue. Yes. Neema ya Yesu iwainue. Neema ya Yesu iwainue. Ndio, ndio iwainue. Ndio, ndio iwainue. Ndio, ndio iwainue. Barai ganta sedrekai. Reterebo rabai. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu radin. Nenge Yesu rebai. Mapaa yote yaliyowafunga iondolewe. Mapaa yote yaliyowafunga Iondolewe. Iondolewe. Iondolewe mabaya. Iondolewe. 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 Roho Mtakatifu rebai. Mabaya iondolewe. Mabaya iondolewe. Yes Lord. Hey! Radin. Radin. Hodi hodi. Yes. Ribai baba. Hodi hodi. Ribai. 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 Kila njia iliyofungwa ifunguliwe katika roho. Katika roho. Yes. Katika roho. Yes. Yes. Ratin. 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 Hey! Ratin baba. Ratin. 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 Jesus. Ratin baba. Ratin. Ratin. Holy Mtakatifu ribai. Jesus Radin. Roho Mtakatifu. Bori tasaida. Rikai Radin. Jerusalem ribai. Jerusalem ribai. Bori tasaida. Jesus ribai. Hallelujah. Hey! Jesus ribai. Hallelujah. Bori tasaida rikai Radin. Utukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, neema yako inatosha. Mchana na usiku umetawala. Katika neema umeonekana, katika Roho umeonekana, katika uwepo wa Roho umeonekana. Umesimamisha mipango ya Shetani. Uinuliwe Mungu, utukuzwe Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu. Lihimidiwe, liinuliwe jina lako katika jina la Yesu. Umeonyesha mambo mazito katika Roho na kushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Umeachilia neema mpya juu ya kila mmoja. Waliofungwa wamefunguliwa. Utukufu kurudie. Baba, pokea sifa, pokea utukufu kwa sababu wewe ni Mungu. Uinuliwe kisasi na kisasi katika jina la Yesu. Umetimiza neno lako katika Nabii Powerful Christian Church. Uinuliwe milele. Mahali wanaenda wakutanishe wote na neema mpya na baraka mpya jinsi ambavyo umenena katika jina la Yesu. Tunangoja kuinuliwa kiwango ya kwanza mpaka cha nne, vile umesema katika Roho, litimize neno lako katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.
Kwa jina lake. Ndugu dada, amua leo, siku hiyo ni ya kilio. Uje kwake akuokoe, uwe huru kwa jina lake. Kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari, jehanamu ingekuwa yangu. Kama si pale Kalvari, kama si pale